A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahai kwa shahidi wake Ruqayya binti Muhammad. Ujumbe huu ni wa tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024. Bismillahir rahmanir rahim. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo: hakika waja wangu duniani hawana imani na hawaamini kuwa zama hizi ni mwisho wa wakati, kwa sababu hawataki kuwa katika hali ya kuamini habari ambazo mimi Mwenyezi Mungu nimeleta katika maneno yangu. Wanaamini kwamba hizi ni habari za uongo kutoka kwa minong'ono ya Ibilisi, na Dajjali yupo katika jambo hili na fitna zinazotolewa ndani ya mioyo yao. Waangalie katika imani yao kuwa ujumbe wangu hauna maana, kwa sababu wanadhani huu ni uongo uliobuniwa. Je, ni lazima mimi Mwenyezi Mungu nitikise hii dunia baada ya kuamuru habari zangu ziweze kusambazwa? Fungua surati Nuhu aya ya 5, ewe mja wangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Surati Nuhu inasema, Nuhu alisema, ewe Mola wangu, hakika mimi nimewaonya watu wangu mchana na usiku, na mimi Mwenyezi Mungu nimewasilisha kwa shahidi wangu kwamba nimewaonya waja wangu mchana na usiku, hata wakati kila mtu amelala, na mimi ninawaita waja wangu katika ujumbe ambao nimemwahidi, kama vile nilivyomwamuru Nuhu kufanya hivyo. Fungua surati Nuhu aya ya 2 na ya 3. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya ya 2 inasema, Nuhu alisema, enyi watu wangu, hakika mimi ni mwonyaji wa wazi kwenu. Aya ya 3 inasema, mwabuduni Mwenyezi Mungu, mcheni yeye na mnitii mimi. Wakati waja wangu hawana uhakika juu yangu, hawatafuti habari sahihi katika ujumbe wangu kwa kuomba mwongozo wangu, kwa sababu wao ni wakaidi. Fungua surati Nuhu aya ya 6, ewe mja wangu. Bismillahir Rahmanir Rahim inasema, lakini wito wangu haukuongeza imani kwao, bali walikimbia mbali na ukweli. Lakini wito wangu haukuwazidishia imani na wema, badala yake waliukimbia ukweli. Tangazeni kwao, ewe mja wangu. Ruqayya akajibu, ewe Mola wangu, mimi natii na kutii ya Rabbi, wewe ni wa kweli sana, ewe Mungu mkubwa sana. Wabillahi tawfik. Subhanal Qudus, subhanallahi alazim, astaghfirullahi alazim.